Umeona crew hii, tusipoitia nguvu katika mambo haya, watatokea watu wengine watawatia nguvu katika yale mabaya. Sauti hizi hizi ndizo zinazofanya huko huko zikaharibu hizi. Hao tunawaona wako vile wana sauti nizi, na walianzia huko huko madrasa wakaimba hizi zikaswida. Kwa kuwa hatukuwashika, hatukuwatia moyo, hatukuwaliwaza, wakatafuta watu wakatokea, wakawaliwaza, wakabaki huko. Leo hii wote wanaimba mabaa, wanaimba wapi? Watunzi hawa wazee wetu walikuwa wana vitu wanalenga. Kwanza tungo zao zote walimtaka Mungu na Mtume Muhammad. Leo hapa ni kama alivyosema mwenye kusema katika washairi mmoja wa zamani, akasema alyaumu yaumani yaumu maqamatin wal andiya wa yaumu sairi ila al-a'dai ta'wibi. Waliwahi kusema maneno haya. Anasema siku ni mbili tu, ni siku za makamati. Nasema hivyo watu mnajua, ni siku za kuimba wal andiya, na kukaa vikundi vikundi katika maskani za raha. Lakini na siku ya pili wa yaumu sairi ila al-a'dai, siku ya kwenda kuvamia maadui wa Uislamu, ta'wiban, kwa kupokezana. Kupokezana ni kama hivi kaswida zilizokuwa zikisomwa hapa, mmoja anasoma mwingine anaitikia, ile ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr. Kwa hiyo siku ni mbili. Tumemaliza Ramadhani, sasa tuko katika ile siku ya pili. Mimi niyafupishe maneno yangu. Kwanza kuwapongeza, hivi firika hii inaitwaje? Jina ndio hilo hilo, Ahlu Zaman. Nawapongeza sana ala raisihim mwanetu Hussein Miladu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awatie moyo, lakini awabakishe katika jambo hilo na wala msitoke kwenda sehemu nyingine. Tuseme na amin. Lakini Mwenyezi Mungu awatengezee dunia yenu na akhera yenu kwa kazi hii. Kwa hakika mmetufurahisha, lakini mmetutia moyo. Hussein huyu alinipigia simu akthar min mara, zaidi ya mara moja, maskini, usiku, mchana, jioni, wakati mwingine akinipigia simu kwa kilia, nimefikiria kufanya jambo kadhaa, lakini naomba unitie nguvu. Nikamwambia sio kuomba, ni wajibu, niambie wakati wowote chochote unahitaji nini. Na pale aliponambia lengo lake kuhui na kubakisha tungo za wazee, nilifurahi na nikaona sasa tunakwenda katika mwendo mzuri sana. Nilimwambia siku moja, na hadhira hii wacha niiseme, niiambie. Wanachuoni hawa wanatuambia madaru tarikh, mzunguko wa historia ni daraja tatu tu. Kuna watu wanaitwa as-sabiquna al-awwalun, lazima wawepo katika maisha ya watu. Kisha wanakuja watu wanaitwa allahiquna, kisha wanakuja watu almahiquna. Soma kitabu kinaitwa Kaifa Naktubu Tarikha cha mmoja katika wanachuoni. Anasema mzunguko wa maisha ni makundi matatu. Kuna watu mafaunda, ndo asabiquna alawwalun, wale waliotajwa katika Qur'ani sana. Ingia katika Suratul Waqia utakuta Mwenyezi Mungu anasema as-sabiquna as-sabiqun ulaika humul almuqarrabun fi jannatin, wale asabiquna. Lazima katika kitu chochote lazima wapatikane founders, waasisi wa mambo wawepo, wanafanya kazi, wanaanzisha vya kuanzisha, kisha wakati wao ukipita wanapokewa. Kuna kitu kinaitwa khalfia, succession planning. Wasomi wa biashara au wanaosomea mambo ya uongozi Ipo article hiyo, huku tunaita khalfia. Hivi nani baada ya wewe? Nani baada ya fulani? Lazima ije hiyo kwamba hivi baada ya Said Muhammad huyu tuliokuwa naye hapa, who next? Nani baada yake? Ukikosea hapo umefeli, hata kama una biashara yako. Unafanya biashara, unapata faida, unaendelea, unaendelea, kisha hujapanga baada ya pale nani. Sasa asabiqun alawwalun mara nyingi wanakuja na mipango hiyo, baada ya sisi ni watu gani? Na ndio walivyokuwa wazee wetu. Kwa hiyo akitoka wale wanakuja allahikuna. Allahikuna ni watu wanaopokea mambo kutoka kwa wazee wao pasi na kuyapunguza. Hao wanaitwa allahikuna, na mara nyingi wanaongeza. Hapa nimeona kasida nyingi zilizoimbwa imefanya kitu cha lihaq. Mfano Hussein Hassan Sheikh Uwesu, namna alivyoimba kasida ya mwenyewe Sheikh Ali, angekuwepo hapa angefurahi sana, kwa sababu kuna vitu vimeingizwa mle yeye akufanya. Uzuri wake haikuipunguza bali alizidisha. Lakini bwana mkubwa anaitwa Omar, namna alivyoisoma ile kasida hakuipunguza, lakini kaja na vitu kwamba ilikuwa mtunzi afanye hivi, lakini hakufika. Na hayo ni mambo ya kimaumbile, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuumba na kariha yake, lakini na uwezo wake na kiasi chake. Kuna mtu anaweza akasoma kasida kwa sauti ya juu. Tumemwona Hassan alivyoisoma kasida, nyewe mnajua watu wa domi nini zile, amesoma kwa doti gani? Sio ile ya Sheikh Ali, sio ile, lakini imekuwa tamu kuliko ile. Na kasida zote zilizosomwa hapa zimesomwa vizuri kuliko vile. Hii ndio inaitwa lihaq. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mbaya sasa, almahikuna, kundi la tatu, wanakuja watu wao wanapunguza kila kilichofanywa zamani na wanakwenda mpaka wanaharamisha, na ndio ulimwengu tuliokuwa nao sasa. Kata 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 kata. Nitakupa mfano, sisi watu wa maulidi leo, maulidi yote yanasoma kwa almahikuna, milango 18 inasoma mingapi? Maisha kwenda maulidi haina mlango hata mmoja hapa hapa mjini. Yaani nakaa nasikiliza, sijasikia mlango hata mmoja. Kuna wengine inasomwa hamna kiamu tena, wanakwambia maulidi yetu leo hapa hayana. Hii sio nzuri. Ndio ile khalfia, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawati, mwisho fasawfa yulqauna ghayya. Kwa hiyo katika kila kitu, kwenye sanaa, kwenye biashara, kwenye ibada. Leo ibada, leo Sheikh Ali tunatafuta, yani slogan yetu, kingi kinatuchosha, kichache kinatutosha. Nirudie, kingi kinatuchosha, lakini kichache kinatutosha. Wakati ibara zote zilizokuja katika Qur'ani inatumika neno fastakthiru, fastakthiru. Tunaendelea. Kwa hiyo mimi nawapongeza Mwenyezi Mungu, Hussein nakupongeza sana, na nasema ofisi ile kama ya shekhe wa mkoa ipo wazi kwa ajili ya mambo haya. Kingine nilichokipenda na kilichonivutia, hadhara ina adabu ya hali ya juu sana. Hata yule mtu ambaye yeye anapenda kupinga akija hapa apate cha kupinga. Hatukumuona hata mama mmoja akaja kutunza huku mbele, hatukuona. Na wapo wanaimba wanafurahi, lakini namna mlivyovaa, akija mtu sana anasema wako msikitini, wako wapi? Hichi kitu jamani nikiseme wazi tu, lakini watu wanaotuburudisha, tizameni walivyovaa, wale hawezi kuwa wasiwasi hivyo, yule ni nani? Unajua kabisa yule, na wamevaa kama alivyokuwa akivaa mwenyewe Said Hussein Badawi. Said Hussein akipenda sana vizibao. Hichi kitu nitasema wazi, kimenifurahisha sana. Naondosha shubaha, naondosha shubahati zile.
Kiasi mtu unaweza kupenda kukaa hapa mpaka alfajiri. Lakini cha mwisho niseme kwamba huu ndio mwendo. Lazima hata mpirani unafika wakati unatafuta kushambulia, mambo hayawi mazuri, unarudisha mpira kwa kipa. Mnanisikia sijui? Mnapiga ile mipango aliyosema mwalimu, mnagawa mpira unachezwa, lakini unafika wakati lazima yule mtu alikuwa dimba kubwa anageuka anapiga back pass, unaanza upya. Nini maana yake? Kama nilivyosema, usipokuwa na kishikio kwa waliopita mbele uendi. Amari, nimekuona msanii mkubwa na kupenda sana ndugu yangu, upande shemeji yangu, lazima ufike wakati umuige mzee Jongo, mzee Kikaango, lazima uende ushike atiq. Umeona hizi nakama zilizosomwa hapa zote hizi kasida zile za zamani zile zote ni ummu almaqamat wal anam, yani inakuja naghma pale ilipo unaweza kuifanya chochote kwa na wenyewe walikuwa wanafanya hivi, nisije nikasahau. Watunzi hawa wazee wetu walikuwa wana vitu wanalenga. Kwanza tungo zao zote walimtaka Mungu na Mtume Muhammad. Walikuwa na bisata ya nyoyo zao kwamba mimi hapa nachofanya hichi kitu kwa ajili ya Allah na Mtume. Hicho watunzi jamani, ukitunga kwanza usitizame watu, mtizame nani? Allah. Tizama Ahmad Shauki anasema majitu babaka madihan bal da'iyan wa minal madihi tadarruun wa du'a. Anatumia tadarruun wa du'a. Majitu babaka madihan bal da'iyan, sijaujia mlango wako ya Rasulullah eti nataka kuimba. Mimi siwezi kuimba, lakini nimekuja na kuomba. Kwa hiyo dua ile kasida yake ni maombi. Akasema wa minal madihi tadarruun wa du'a, na ni katika kuimba kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hawa wazee hawa walifanya hivyo, na ndiyo maana kasida zao ziliishi na zitaendelea kuishi ila antakuma saa. Wewe chukua yoyote tu, anza wakati wote, hata kitoto kilichozaliwa leo kitakwenda na wewe kwa sababu hiyo. Cha pili, baada ya Allah na Mtume wakakusudia kutoa ujumbe, risala ambayo imegawanyika A na B, ima itakuwa inaamrisha kheri au itakuwa inakataza. Walifanya hivyo. Soma kasida yote unayotaka wewe huko zamani, utaona ndani yake kuna amr au kuna nahi. Cha tatu ndo alikusudia hiyo burudani, idkhalu surur, kwamba sasa tufurahishe watu, na walitizama tabaka zote. Kuna baadhi ya tungo utaimba kwa watu wazima tu, watoto hawaelewi. Kuna nyingine wataitikia watoto tu, watu wazima sasa fanya fujo hapa Lakini kuna nyingine watasikiliza watu wa ibada tu, wale wa huko wao walikuwa wakifanya kitu hata mtu kalewa, lakini utaona ana swing, kesho ana swali. Ndio maana kasida zilipata kuishi mpaka leo sisi tumezipokea. Nimalize maneno haya, wanasema watu wa mantiki, at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. At-tabi'a anasema nature haikubali vacuum, yani Mungu hakuumba hakuna, Mwenyezi Mungu hakuumba hakuna. Hata hili beseni hili ambalo tulikuwa tukitia fedha, toa pesa zote huko, usije ukasema beseni tupu hakuna kitu. Huoni wewe tu, lakini kitu kimo, hata upepo umeingia huko. Hata yule anakuambia bwana tumbo langu tupu tangu asubuhi, muongo, kuna maini na utumbo.
Kwa hiyo kitu nothing katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipo. Hata hapa sisi tukitoka wote humu ndani humu tukawa huko nje, holi likabaki, usiseme tupu, kuna taa, kuna mapambo, kuna kapeti, wewe utakuwa umekusudia hakuna watu, lakini ukisema hakuna kitu si kweli, kwa sababu hata hilo holi lenyewe ni nini? Ni kitu. Wakasema hivi, na mimi namaliza, fa idha lam tamla'il fursa bisalahin fasawfa yamla'uha ghairuka bifasadi, ikiwa hujafanya kitu kwa uzuri, atakuja mwingine atakifanya vibaya. Hapa nakusudia nini? Umeona crew hii, tusipoitia nguvu katika mambo haya, watatokea watu wengine watawatia nguvu katika yale mabaya. Sauti hizi hizi ndizo zinazofanya huko huko zikaharibu hizi. Hao tunawaona wako vile wana sauti nizi, na walianzia huko huko madrasa wakaimba hizi zikaswida, kwa kuwa hatukuwashika, hatukuwatia moyo, hatukuwaliwaza, wakatafuta watu wakatokea, wakawaliwaza, wakabaki huko. Leo hii wote wanaimba mabaa, wanaimba wapi? Atabiatu la taqbal fan. Kwa hiyo naomba hadhira hii, na siku hizi vyombo hivi vinarusha haya mambo, hayana wasiwasi, kwa sababu mwisho kabisa tena kwa umuhimu, asili ya ibada ndio kuna uharamu. Asili ya ibada haramu, lakini asili ya vitu halali. Labda hujasoma, lakini kama umesoma sheria ndio hivyo. Ibada inatokea katika uharamu inakwenda katika uhalali, lakini kitu, hata hiyo kofia yako hii inaanza kuwa halali kisha ndio inakuwa haramu. Ndio maana slogan kubwa sisi katika ibada zetu ni unaanza na nini? La ilaha alafu illa Allah. Tazama, unaanza kukanusha hakuna Mungu, kisha yuko Mungu. La ilaha, hakuna, alafu yupo Mungu, ndo la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ibada yote usije ukajiabudia, tutakuuliza ibada hiyo asili yake nini? Ndio maana tunaona ibada ya kinyamkera haramu, kuabudu nyoka haramu, kuabudu watu haramu. Juzi nimesoma pahala huko kuna dini moja watu wanaabudu, siwezi kusema hapa, siwezi, ni hatari, lakini dini hiyo wanaabudu huko vitu vya ovyo. Kwa hiyo haya tunayoyafanya asili yake ni uhalali, ila tutakapoyaharibu tukaingiza vitu vya uharamu. Sijui inaeleweka vizuri? Tukiishi hivi, juzi nimesema pahala na maneno yakao mengi, hili nini udi ile hii udi udi hii inaweza huko inaanza kwenye uhalali kisha ndio inaenda kwenye uharamu. Kama mwenyewe udi yako naimba kwa kasida hizi, kisha haikukatazi kuswali, haikukatazi kufunga, piga mpaka kesho, dundundu, mimi Walidi Alhadi kawambwa sijui nini, alafu ukisikia adhana waiacha, unaenda kuswali, unarudi, haina neno. Lakini kama itakupelekea ukawa huswali, ufungi, unavunja nyumba za watu, pale pale udi unabadilika kuwa haramu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atubakishe katika furaha kama hizi kuanzia hapa mpaka tutakapokutana naye, hasa tutakapokutana na Mtume Muhammad. Leo sio siku ya kusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.